E bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa MeX TV Online bana, hapa wewe ndo unapata exclusive trending stories zote na interview za mastaa. E bana, na hii ni kama umesubscribe na umeturn on notification. E bana, leo tuko na mmoja kati ya msanii wa Boondocks Gang. E bana, huyu ni EDU MADDOX, ako na AKA nyingi, AKA
Mr. Mkuru Weng ama Watchman na Kingoto.
Wewe unaofuatilia mziki wa Mombasa hapa ambapo mmepata reception nzuri sana kwenye show ya jana, hongereni mwanzo.
Shukran sana. Kitu ya kwanza tumeshukuru watu wa Coast kwa vile mlitu host. Pia ile reception mafans pia pale walijiburudisha, walijibamba kwa sababu sisi tumekuja hapa kuentertain. So tulifeel yani tuko tumefurahia sana kwa sababu furaha yetu ni kuona tuna entertain mafans, kwa sababu usipo entertain mafans wabambike, unaona kazi yako kama msanii hapo utakuwa umefanya jukumu lako. So tulishukuru sana, show ilikuwa lit sana pale. Pia kimziki kuna wasanii ambao wana come through vibaya sana. Big up hapo Omslo Montana, big up pale Idi Singer, kuna Mercury hapo. Kutaja tu wachache, kuna wasanii wako fiti. So tunataka tulete something ambayo ni ya culture yetu, something yenye watu wataacha kusikiza nyimbo za nje sana. Kama unataka kusikiza R&B kuna Idi, kama unataka kusikiza jena fulani kuko na msanii fulani pia, kama ni bongo, unaona. Kile naweza taka kusema tunataka kuleta culture, hiyo culture ili industry yetu igrow. Unajua industry yetu utapata mbona haiko ina grow awali. Akina Diamond wamefika mahali wamefika ni kwa sababu industry yao kutoka kila kitu, kutoka mabloga, kutoka nini, kutoka nini, wana support ya ground kabisa, unaona. Ukienda kule wanacheza, hata huwezi sikia wakicheza mziki wa nje sana, unaona. So sisi pia tunafaa tukue na hiyo roho ya kusupport our local culture, kutoka kwa ma designer, kutoka kwa ma photographer, kila mtu, yani tunapromotiana, itainua industry na industry itakuwa productive kabisa. Na pia itafanya industry ifikie industry hizi zingine kama Nigeria, Tanzania, kwa sababu si tuna uwezo, mimi najua tuna uwezo.
E bana, sisi bado tunapiga story na EDU MADDOX. Kumbuka hii ni MeX TV Online. E bana, hapa hatupindishi kitu. E bana, usidanganywe katika YouTube hapa kuambiwa tizama video ya kitu fulani kinachoendelea, alafu ukiclick unapata ni kitu chengine tofauti. Sisi hatuko hivyo bana. Jihakikisha umejiunga na familia hapo, ubonyeze subscribe na turn on notification ili kila trending stories zinapotokea unakuwa wewe ni mtu wa kwanza kuzipata. E bana, swali lingine. Mi naomba umzungumzie Odi wa Murang'a.
Odi wa Murang'a. Odi wa Murang'a pale ni mtu ambaye personality yake ni mtu yani, ni mtu roho safi, ni mtu ako fit, yani fresh kimistari pale ako sawa sawa. Ni yule mtu ambaye yani kama gang, yani tukiwa gang si wote, kila mtu ana role yake. So unapata yeye ana play role yake vile inafaa yani. Tunaenda kwa Xray pia ana play role yake vile inafaa. Ukija kwangu pia nina role yangu ile ambayo mimi na play. Na unapata kuko na hiyo brotherhood. Kitu muhimu sana na kwa gani brotherhood. Brotherhood mnakuwa na ile umoja. Unaona, ndio mweze kwenda mbali. Unajua vision ama mkiwa na dream inaanzanga na few steps ili mweze kwenda mbali. Mtapitia changamoto nyingi sana sana. Kuna changamoto, siwezi kudanganya. Wale ni mabro zangu, kuna time tunaweza kaa hivi, unaona, tunabishana kidogo hivi na hivi, lakini tunaongea ukweli wa mambo, unaona, kwa sababu that's the real brotherhood, unaona. Tunajengana, tuko hapa tunataka kujengana, tunataka kwenda mbali, pia tunataka kuona muziki ya Kenya ikienda mbali, unaona. So tunataka kuishi kama example ya generation ambayo ikija watasema hata kama Gengetone ilikuwa hivi, tumeona changes here and there, kwa sababu hiyo ndio kitu ya maana sana.
E bana, katika group ama katika brotherhood ambao mko nayo, Bila shaka huwa kuna mara zingine kunakuwa na kukwazana kidogo. Ni kitu gani ambacho wewe labda mmoja wenu ashai kukukwaza na ukamwambia na akabadilika ama hakuweza kubadilika?
Okay, unajua sasa pia unapata kila mtu ana level yake ambayo wacha tuseme kila mtu ana kiburi chake, unaona. Lakini unapata Xray ama Odi wa Murang'a anaweza niambia kitu saa kwa sababu ile understanding ameionea mbali, mi nimwambie wewe wacha zako wewe, lakini later nakuja na realize alikuwa ananiambia ukweli, unaona. Hapo unajua ni the real brotherhood, unaona. Pia hivyo yani imekuwa ni kulearn, unaona, imekuwa ni kulearn from mistakes, kuelezeana ukweli wa mambo. Saa zingine unapata, but ile kitu iko ni as in we never take it personal ama nini. Hata niambie nini ama nini, ama mimi nimwambie kitu fulani, atakuja niambie hapa na hapa hapakuwa pazuri hivi na hivi, so ndio next time tunarekebisha, unaona, tusirepeat, kwa sababu wanasema kufanya mistake si vibaya, lakini kurudia mistake mara ya pili ni ndio makosa zaidi.
Bwana, sisi huwa tunawapatia watu exclusive kitu ambacho hawajakijua. So labda mna collab yote ambayo mmepanga ambayo imevuka mipaka, pengine labda Tanzania, Uganda ama hata Nigeria?
Haya, last year wacha tuseme before hii mwaka ianze, tulikuwa tumeplan kolabo kubwa sana pale. Tulikuwa tumeplan kolabo na Harmonize pale chini ya maji tu ikuje surprise Nandy pale, Darasa pale. Haya, enda Uganda kuna Daddy Andre, kuna Fik Fameica. Tulikuwa tunataka kufanya music ya Kenya iweze kwenda on another level, kwa sababu huku mtaani kila mtu ashajua, ashasikiza gengeton. So tunataka kukuwe na hiyo muziki ya Kenya haswa ya street iende on another level, international level. So mta expect a lot sana kutoka kwetu. Tunataka kutoa nyimbo nyingi sana kwa mafans wote, yani hatubagui. Tunafanya collab kama ni fan wa bongo tuna collab ambayo iko, kama ni fan wa R&B tuna collab ambayo iko, kama ni fan wa hip hop kuna collab yenye iko. Saa hivyo hivyo, unajua mziki ni art, na hivyo ndio inaweza itakuwa na ile diversity, kudiverse na kuwa versatile, kwa sababu msanii kama wewe ni msanii hufai kuwa stick to the same genre, unafaa kuwe versatile kwa sababu unaweza kuja, kuna msanii kama Chronixx amekuja Kenya, anataka collab na Boondocks, tuna blend na yeye gengeton reggae na inakuwa safi. Unapata msanii mwingine anaimba dancehall hivyo hivyo, unapata msanii mwingine anaimba hip hop hivyo hivyo. So ni versatility na diverse, ndio tupatie watu kitu wenye itafurahisha kila mtu, juu kila mtu ana taste yake.
Bwana, kwa on behalf ya Boondocks Gang yote umeongelea na umetoa shukrani yako kwa mafans wa Mombasa. Bana, sisi hapa tuko na mafans wengi sana ambao tuko na wafuasi wengi ambao wanatutizama tuseme worldwide. Kwa hiyo naomba uongee na watu ambao wanakutizama sasa hivi kupitia MeX TV Online.
Manzi Mr. Mkuru Weng hapa ama EDU MADDOX from Boondocks Gang, na mna watch MeX TV pale online manzi. Make sure umeingia hapo umesubscribe. Mafans wote wa diaspora, Dubai, Germany, Qatar, South Africa, Texas, US yani na side za Australia na pia China, wote tunasema msubscribe na muendelee kutusupport. Tunashukuru sana, yani hatuko ifikiri yani muziki ya Kenya inaweza fika boundaries ya kuwa supported on another country. So mta expect a lot from us, na pia hapo kwa pages zetu ni @boondocksgang_ke Instagram, haya kwa Twitter pia, Facebook pia, YouTube pale ni Boondocks Gang Official, mtatupata kwa YouTube. Personally mtanipata kama EDU MADDOX pale kwa Instagram, Facebook, Twitter.
Na YouTube pia. Na tunashukuru sana mafans wa Mombasa, tunashukuru sana pia kwa wasanii wote. Tunataka tufanye ma projects, tufanye ma events, yani tunainuana, tunataka kuinua culture yetu, tunataka kuinua industry yetu, kwa sababu si music industry pekee. Music industry iko connected na vitu vingi, iko connected na fashion, iko connected na poetry, iko connected na art, iko connected na acrobats, yani entertainment ni kama entertainment saa ndio naweza sema. So tunataka tupeleke to another level.
Eh bana, thanks sana kwa kuweza kuitazama video hii chini ya MeX TV Online. Sisi tulikuwa tunapiga story na EDU MADDOX kutoka genge la Boondocks. Eh bana, nyuma ya kamera siwezi kumsahau cameraman wangu Issa Kaka. Eh bana, unaweza kumfollow katika Instagram yake katika @IssaKaka. Eh bana, mimi wananiita Mr Exclusive MJ Jembe. Oh.
Mpeleke na rieng, mpeleke na rieng, ah, kikiwaka man mpeleke na rieng, ah, zikinyanya mpeleke na rieng, manguku wakifika basi mpeleke na rieng, ah. Wagwan my people hapo. Hapa ni Mr. Mkuru Weng ama Maddox. Leo manzi ndani ya nyumba tuko na MeX TV. Subscribe pale kwa channel Genge ni la Boondocks, subscribe hapo kwa Max TV.
MeX TV Online.